Zitapita, lakini neno la Mungu halitapita. Acha ya dunia tumuone Yesu, kwani ya dunia yanapita. Mtafute Bwana maadamu apatikana. Tafuta neno la Mungu, tafuta kwa bidii, utapata uzima milele. Mtafute Bwana maadamu apatikana. Tafuta neno la Mungu, tafuta kwa bidii, utapata uzima milele. Tazama mkono wake Bwana haukupunguka kitu, hata usiokoe, wala hata sikio lake si zito, hata lisiweze kusikia. Mtafute Bwana maadamu apatikana. Tafuta neno la Mungu, tafuta kwa bidii, utapata uzima milele. Mtafute Bwana maadamu apatikana. Tafuta neno la Mungu, tafuta kwa bidii, utapata uzima milele. Ungama dhambi zako ndugu, akusubiri Mwokozi, usikawie. Acha matendo yako yote mabaya, ili usije kuangamia. Mtafute Bwana maadamu apatikana. Tafuta neno la Mungu, tafuta kwa bidii, utapata uzima milele. Mtafute Bwana maadamu apatikana. Ndugu, tafuta neno la Mungu, tafuta kwa bidii, utapata uzima milele. Mtafute Bwana maadamu apatikana. Tafuta neno la Mungu, tafuta kwa bidii, utapata uzima milele.
Tenda dhambi bila kujali, machafuko yamezidi, watu watenda dhambi bila kujali. Niongoze Yesu Bwana katika dhiki za dunia, niongoze Yesu, moyo wangu unakuita, niangazie nuru yako Bwana. Ni mfariji wangu siku zote, kwani Bwana Yesu wewe wanitosha, wanitosha. Nataka kupanda juu niuone utukufu, usiniache pekee, nishike mkono Bwana. Mimi nataka kupanda juu niuone utukufu, usiniache pekee, nishike mkono Bwana. Safari yetu ni ngumu, imejaa vikwazo. Ee Yesu nishike mkono, natamani kukuona. Watu wapigwa upofu, upofu wa kiroho, wakataa maandiko, ni kipindi cha mwisho. Mambo ya dunia yote yapita haraka, yana faida. Mambo ya dunia yote yapita haraka, yana faida. Niongoze Yesu Bwana katika dhiki za dunia, niongoze Yesu, moyo wangu unakuita, niangazie nuru yako Bwana. Ni mfariji wangu siku zote, kwani Bwana Yesu wewe wanitosha, wanitosha. Nataka kupanda juu niuone utukufu, usiniache pekee, nishike mkono Bwana. Mimi nataka kupanda juu niuone utukufu, usiniache pekee, nishike mkono Bwana. Mimi nataka kupanda juu niuone utukufu, usiniache pekee, nishike mkono Bwana.
Tunasemaje? Maandiko yanatokea kule ndani. Ama kwa hakika tumeendelea kubarikiwa kwa uzuri na kipindi hiki kizuri cha uimbaji, na wametubariki kwa nyimbo mbili mfululizo, na wimbo wao wa pili ulikuwa una ujumbe unaosema safari ya mbinguni. Au waimbaji, angalia safari yako ya mbinguni isije ikaishia kubaya. Nami nina imani kwa ninavyowatazama safari yao ya kwenda mbinguni ni yenye furaha na iliyojaa matumaini. Tunasemaje? Hawa wao wametoka kutubariki kwa muziki mzuri kabisa wa kinanda. Sasa hawa wanaoingia ni watu wa kutumia mipini. Mnasemaje? Ni Sauti ya Jangwani, nao pia ni moja kati ya wageni ambao wametutembelea siku ya leo. Watubariki kwa nyimbo mbili mfululizo. Si ndio marafiki zangu? Nikizungumza hivi tayari nimeshapata marafiki. Na hivyo sasa natamani nifahamu wimbo wenu wa kwanza unasemaje? Wimbo wa kwanza mnaimba unasemaje? Unasema
Kichwa cha Yohana.
kichwa cha Yohana. Ah, jamani, hebu akina Yohana tupungiane mikono.
Usitoke pembeni na kiti chako, na wewe mtazamaji usitoke kando na simu yako janja hapo natufuatilia kwa jina moja tu la Sifa International Media. Kichwa cha Yohana. Na wimbo wenu wa pili unasemaje? Wimbo wa pili unasema
Huzuni kwa Naomi.
Huzuni kwa Naomi. Wewe mtazamaji, hebu endelea kubarikiwa na jumbe hizi nzuri. Ujumbe wa kwanza unasema kichwa cha Yohana, na wimbo wa pili unasema huzuni kwa Naomi. Si ndio mamangu? Shukrani sana mtazamaji pamoja na mwanakambi kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi kizuri cha Karama na Uimbaji. Na hapa ndipo tumefikia tamati, na kipindi hiki kinatamatishwa kwako na kwaya Sauti ya Jangwani kwa nyimbo mbili mfululizo. Wimbo wa kwanza ukiwa unasema kichwa cha Yohana, na wimbo wa pili unasema huzuni ya Naomi. Mungu akubariki na usikose tena kujiunga nasi katika kipindi cha Huduma Kuu.
Kichwa cha Yohana Mbatizaji kilipombwa gerezani, alikubali akawaambia, kikateni na mchukue. Kichwa cha Yohana Mbatizaji kilipombwa gerezani, alikubali akawaambia, kikateni na mchukue. Alikufa yu tayari, kazi aliimaliza, jina lake li tayari kitabuni mwake Mungu. Alikufa yu tayari, kazi aliimaliza, jina lake li tayari kitabuni mwake Mungu. Damu ya watumishi wa Mungu haitapotea bure, ni kitambo kidogo Mwokozi atakuja kuwachukua. Damu ya watumishi wa Mungu haitapotea bure, ni kitambo kidogo Mwokozi atakuja kuwachukua.
Ni mawe mazito aliyopondwa mtu wa Mungu Stefano alisimama bila aibu kumtetea Bwana Yesu. Ni mawe mazito aliyopondwa mtu wa Mungu Stefano alisimama bila aibu kumtetea Bwana Yesu. Alikufa yu tayari, kazi aliimaliza, jina lake li tayari kitabuni mwake Mungu. Alikufa yu tayari, kazi aliimaliza, jina lake li tayari kitabuni mwake Mungu. Damu ya watumishi wa Mungu haitapotea bure, ni kitambo kidogo Mwokozi atakuja kuwachukua. Damu ya watumishi wa Mungu haitapotea bure, ni kitambo kidogo Mwokozi atakuja kuwachukua. Imani yangu sijui kama itaweza kustahili kukatwa kichwa, kuchunwa ngozi kama ndugu Bartholomayo. Imani yangu sijui kama itaweza kustahili kukatwa kichwa, kuchunwa ngozi kama ndugu Bartholomayo. Bwana Yesu, nipe nguvu nishinde vita hii, hata kufa ni tayari kama wewe upendavyo. Bwana Yesu, nipe nguvu nishinde vita hii, hata kufa ni tayari kama wewe upendavyo. Damu ya watumishi wa Mungu haitapotea bure, ni kitambo kidogo Mwokozi atakuja kuwachukua. Damu ya watumishi wa Mungu haitapotea bure, ni kitambo kidogo Mwokozi atakuja kuwachukua.
Kwa Naomi kufiwa na mumewe na watoto walikufa, wakaacha wake zao nchi ya ugeni. Naomi
Alikulia kwa uchungu
ilimbidi arudi nchi aliyozaliwa, nchi ya ugeni. Naomi
alilia kwa uchungu
ilimbidi arudi nchi aliyozaliwa. Mimi sina watoto tena katika
tumbo langu,
mrudi kwa wazazi wenu ili mkaolewe tena. Mimi sina watoto tena katika
tumbo langu,
mrudi kwa wazazi wenu ili mkaolewe tena.
Naomi
Alirudi
nchi ya Bethlehemu
akitokea Moabu kwa uchungu na mateso, akiwa na mkwewe Ruthi.
Alikubali kufa naye,
Wakifuatana kwa nyayo, wakirejea pamoja, akiwa na mkwewe Ruthi.
Alikubali kufa naye,
Wakifuatana kwa nyayo, wakirejea pamoja. Mimi sina watoto tena katika
tumbo langu,
mrudi kwa wazazi wenu ili mkaolewe tena. Mimi sina watoto tena katika
tumbo langu,
mrudi kwa wazazi wenu ili mkaolewe tena.
Huzuni kwetu kufiwa na Mwokozi,
Leo na mitume walikufa wakaacha wafuasi nchi ya ugeni. Mwokozi
alikufa kwa ushindi,
ili na mimi nirudi
nyumbani kama Naomi.
Nchi ya ugeni. Mwokozi
Alikufa kwa ushindi,
ili na mimi nirudi
nyumbani kama Naomi.
Mimi sina watoto tena katika
tumbo langu,
mrudi kwa wazazi wenu ili mkaolewe tena. Mimi sina watoto tena katika
tumbo langu,